You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mchambuzi wa masuala ya kimuziki kutokea nchini Kenya, Sabato Sabato, amedai kuwa msanii Nyanshiski sio GOAT, yani greatest of all time, ama msanii bora wa muda wote, na kuwa hana ushawishi nje ya Kenya, na kuwa umaarufu wake mkubwa ama nguvu anao zaidi kwa ndani pekee, na hawezi kumfananisha na wasanii wengine wawili kama Bien pamoja na Khaligraph Jones, na kusema kuwa wasanii hawa wana nguvu kubwa sana si ndani tu hata nje ya Kenya, na kuna baadhi ya mataifa makubwa ambayo yanawafahamu wasanii hawa, yani kumtaja Bien ama Khaligraph Jones, majina hayo sio mageni masikioni mwao, hasa kwa kazi zao za kimuziki na masuala mengine. Na hii ni tofauti na msanii Nyanshiski N Sabato. Katika maelezo yake amedai kuwa huu ni msanii ambaye anabebwa, ni overrated, tofauti na vile ambavyo amepaswa kuwa. Kama wewe ni mfuatiliaji mkubwa wa muziki kwa nchini Kenya, utafahamu kuwa Nyanshiski ni miongoni mwa wale wasanii ambao since way back wamefanya makubwa kwenye muziki kwa nguvu yao, na hata leo ni miongoni mwa wale wasanii wachache ambao wana nguvu kubwa sana kwa kazi ambazo wanazitoa, kuwa na ushawishi mkubwa ama kuwavutia watu wengi upande wa streams na hata kwenye shows kujaza venues kubwa. Lakini hii imekuwa ni tofauti na mtazamo wa jamaa. Nataka umsikie hapa kwa kile ambacho anakisema kama kina ukweli wote, na kisha shusha comment juu ya mtazamo wake na kile ambacho wewe unakiona na comparison ambayo ameifanya kati ya Nyanshiski na Khaligraph Jones and Bien. Hii hapa ni SnS Managing.
You cannot, there are some artists hapa wawili wako Kenya, wale huwezi wa compare na Nyanshiski. Unanipata? Na nataka nikupatie reasons nne because that is the same research I was doing the other day. Nataka nikupatie reasons nne why you cannot call Nyanshiski a goat.
But mse bro anajaza mashow hapa Kenya, yani akona Shin City ilijaa, Eldoret, Nairobi amejaza.
Sijakataa, but nimekuambia, ndo maana nataka kukwambia kwa nini anajaza show hapa Kenya, but is not a goat. Nyanshiski is overrated. For you to be a goat, you have to be influential. Sawa? GOAT is greatest of all time. Na si Kenya peke yake, around the world. Nyanshiski is only influential in Kenya. Right now, wacha nikuambia watu wawili na nitakwambia kwa nini. If you take Bien, if you take Khaligraph Jones, ukanyage nao hivi Nigeria, wanajulikana. Ukikanyaga nao Sierra Leone, wanajulikana. Ukikanyaga nao South Africa, wanajulikana. Ukikanyaga South Africa na Nyanshiski, Bien na Khaligraph, watakwambia huyo ni peddler. Huyo akona anauza bangi ama nini? If you go to Nigeria na watu watatu wakwambia nigga, is that nigga selling weed? Na hizo rasta zake hawamjui. Nyanshiski is only influential in Kenya, bro. For you to be a goat, Cristiano Ronaldo anajulikana all over the world. Sawa, is the most followed person in the world. Sawa, Messi anajulikana all over the world. Bro, kuna pali ukienda nchi zingine wanajua Bien lakini hawajui Nyash. Wanajua Khaligraph lakini hawajui Nyash. You cannot, there are some artists hapa wawili wako Kenya, wale huwezi wa compare na Nyanshiski. Unanipata? Na nataka nikupatie reasons in.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.